Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhadithia kuwa siku miongoni mwa siku katika mji mtukufu wa Madina, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usiache kumsalia Mtume, kuna fadhila kubwa sana kusema sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipanda katika membari yake kuelekea katika membar kwa ajili ya kutoa khutba. Akapanda ngazi ya kwanza, akasikilikaniko na masahaba zake anasema amin. Akapanda ngazi ya pili, akasikilikanika anasema tena amin. Akapanda ngazi ya tatu mpaka akafika juu, akasikilikanika anasema tena amin. Anasema mwenye mwenye tu hivyo amin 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 thalatha maratin. Alipomaliza khutba akawasalisha masahaba. Ilipomaliza sala akamwambia, ya Rasulullah, raainaka taqulu kalaman ma ta'awadna alayka kalama, tumekusikia unasema maneno ambayo kwamba hatujazoea hapo siku yasikia maneno kwako wewe. Raainaka tuamin, tumekusikia unasema amin ya Rasulullah, nini habari zake? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, atani Jibril, amenijia Jibril hivyo. Jibril amekuja pale, nasema amin. Jibril amekuja akaniambia hivi, katika moja ya amin zangu akasema, bauda man adrakahu Ramadan walam yughfar lahu. Khasara iliyoje, khasara iliyoje, khasara iliyoje ya mtu ambaye kwamba Ramadhani itamkuta yupo hai, lakini mpaka Ramadhani ikamaliza, maskini madhambi yake yasisamehewe. Mwezi wa kusamehewa madhambi ni huu mwezi ambao kwamba mimi na wewe tunao, mwezi ambao kwamba Jibril anasema ujopata msamaha wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi tena kuanzia kumi la mwanzo, kumi la pili, kumi la tatu, yote ni makumi ya msamaha. Allah subhanahu yusamih. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahih, walillahi utaqa'u minan nari, na Allah na watu maalum anawaharamishia watu hao kuingia motoni. Ya Rabbi, tujalie na sisi tu miongoni mwa watu hao ya Rabbal alamin. Ana watu maalum wanakuwa ni haramu watu hao kuingia motoni, wadhalika fi kulli lailatin min Ramadan. Na jambo hili la kuwa mtu anayekuwa mbali na moto ni katika kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Rabbi, msamaha huo utaupata vipi si ya Rabbal alamin katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan? Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba, ikiwa utafunga, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani thabiti na akafunga kutarajia ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yatasamehewa. Hii ukifunga tu, lakini una nguzo mbili katika funga yako. Nguzo ya mwanzo iman, limadha sumt, kwa nini umefunga? Lillahi ta'ala, ya Rabb, kwa ajili yako. Na nguzo ya pili natarajia ujira. Atakayefunga Ramadhan kwa imani na kutarajia ujira, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Ya Rabb, man qama Ramadan, katika hadithi nyingine, man qama Ramadan iman wa ihtisaban, atekesali Ramadan kisimamo cha usiku kwa imani na kutarajia ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake ni vivyo atasamehewa. Watukufu katika Uislamu, huu ndio mwezi wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabb, waja wako sisi ni wakosefu na madhaifu na wengi wa kufanya madhambi ya Rabbal alamin. Tunakuomba kwa utukufu wako na kwa mwingi wa msamaha wako ya Rabbal alamin, hususan katika mwezi huu tusamehe ya Rabb.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.